Lakini nyie kwenye uchaguzi mnataka mpewe nafasi.
Yes.
Uchaguzi mnasusia, nafasi hiyo mnapewaje?
Haji, sasa hata wewe unasema ule ni uchaguzi, wewe si diwani.
Sina, nakuuliza swali.
Ule ulikuwa uchaguzi.
Uchaguzi umefanyika, mmekimbia, sasa mtapewaje madaraka?
Sisi tuko hivi.
Mtapewaje hiyo dola?
Si tuko hivi. Wewe siku moja hapa si mlisema refa si wa Yanga si refa wa Simba, mkakimbia uwanjani mkasema mwende
Hatuchezi, sawa.
Mkasema no reforms no election na nyie. Kwa na sisi tunachotaka.
Kwa mara ya kwanza Heche alipost nilivyoandika hatuchezi no reform.
Sasa mimi nikuulize Haji. Wewe Yanga saizi sio?
Sio sasa hivi, miaka yote.
Sawa, sawa, sawa. Mangungu akiwa refa unaingiza timu uwanjani? Yule Mangungu mwenyekiti wa Simba.
Siingizi, lakini hapo hapo. Sasa nakuuliza swali.
Basi umemaliza. Na sisi tumekataa, hatuwezi kwenda.
No. Mlikaa mkatoa mapendekezo.
Yes.
Nyinyi wenyewe Chadema mlitoa mapendekezo ambayo yaliridhiwa, ikiwemo kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi.
Yes. Yes. Yes.
Bado mkagomea uchaguzi. Ni nyinyi tena. Katika hilo nikuchomekee swali moja la kijinga jinga hivi, lakini linaweza likakufanya ukapata flow nzuri. Hata maridhiano, jana Oscar amezungumza vizuri, ili katiba iandikwe ni lazima kwanza tuwe na maridhiano. Inaaminika wewe ni sehemu ya watu waliovuruga maridhiano kwa kutangaza mambo ambayo yalikuwa ndani ukapeleka nje, ambayo mengi yanasemekana ni ya uongo. Is it true?
Ngoja nikwambie Haji.
My friend.
Yes, Haji, iko hivi. Mimi nimekuwa mbunge kwa miaka 5 nikiwa kijana. Mimi najua utamu wa kuwa mbunge. Na mimi nashinda wakati wowote. Unafikiri mimi ningekataa uchaguzi katika mazingira ambayo naenda kushinda? Mimi nakwambia Haji, kwa jina la marehemu babangu, hakuna mtu wa kunishinda ubunge pale Tarime in a free fair election. Kama kungekuwa na uchaguzi huru, siwezi kukimbia mimi kwenda kugombea. Alafu mimi sijai kuwa mwoga. Nakimbiaje? Mimi napenda ushindani, napenda hoja. Kama hivi unatoa na jibu, ndio maisha yangu mimi. Kwa hiyo hakuna at any point kama kungekuwa na mazingira huru ambapo tungekataa kwenda kwenye uchaguzi. Ndio maana wewe umesema Mangungu akiwa refa hupeleki timu uwanjani. Na sisi tumekataa.
Mazingira yale yale ulioshinda ubunge ndo hayo na akatalia leo.
No, hapa yamekuwa mabaya zaidi mzee.
Kuliko yaliyoshinda wewe ubunge.
Kuliko kilivyokuwepo kule. Saizi hata fomu huipati. Kwanza hata wakala haruhusiwi kuingia uwanjani.
Kwa hiyo yale mapendekezo mliopeleka kwenye ya Hapana mheshimiwa.
Halijachukuliwa hata hivi. I'm telling you.
Wakurugenzi walikuwa wasimamizi wa uchaguzi. Leo sio wasimamizi.
I'm telling you. Mimi ukitaka Haji, mimi nazungumza kwa evidence. Sheria ya uchaguzi ya mwaka huu ni ilibadilishwa lugha ya Kiswahili kuletwa kwenye Kiswahili. Nilikuja nayo hapa siku moja, tulikuwa na huyu bwana na nikamsomea vifungu vinavyotukwaza. Na nataka nikuhakikishie hata kesho mazingira yakiwa yanalingana hivi, sisi tuko tayari kuingia uwanjani. Hatuingii uwanjani wakina Haji eti wako huku, sisi goli liko huku, alafu refa wako wanaserelesha tu mpira unaingia kwetu. Hiyo hatuwezi kufanya. Au refa unafunga. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema wakati ule wa vita baridi kwamba ni makosa uchukue bondia wa uzito wa unyoya alafu ukampiganishe na heavyweight. Nyie polisi mnao, tume ya kwenu, usalama si nini, alafu mnapigana na sisi katika mazingira ambayo nyie mnaya control, hatuwezi. Hilo tumekataa.